Mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali wakawa pale wanajenga mnara. Watu wengi leo wanaamini kwamba kanisa lenye kusanyiko kubwa sana ndio Mungu yupo hapo, lakini wakati mwingine sio kweli. Tuliona Nimrod alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, alikuwa na neema, akiongea sauti yake watu kutoka mataifa mbalimbali, mashariki ya kati, kutoka watu walikuwa wanaenda Babeli. Lakini kumbe yule Nimrod ndani yake hana Mungu, shetani alikuwa anamtumia kuwapotosha watu wa nani? Wa Mungu. Wakati Mungu amewaambia watu wake, zaeni mkaongezeke na mkaijaze nchi, Nimrod akawakusanya mahali pamoja. Nimrod akawachukua watu mateka kupitia mawazo yake, akakamata fahamu zao, akakamata mioyo yao, akawaweka pale. Wale watu wakawa watumwa wa Nimrod bila kujua kwamba ni watumwa wa Nimrod. Huwa nawaambiaga watu wakati mwingine, hata mahali unapoabudu kama hauangalii, unaweza ukawa mtumwa wa hilo dhehebu, lakini sio mtumwa wa Kristo. Ili uwe mtumwa wa Kristo, lazima utamani kuona wengine wanakwenda mbele, lazima uone baraka zinatokea kwako.
Amina.
Haiwezekani wewe ukawa mtumwa wa Kristo miaka 20 umeokoka, miaka 30 umeokoka, lakini hakuna badiliko lolote. Wewe utakuwa ni mtumwa wa dhehebu, sio mtumwa wa Kristo. Maana Kristo anasema kila mtendakazi anastahili posho lake. Sasa kwa nini silipwi? Kuna watu pia wanakuwa watumwa wa watumishi wa Mungu, mtumwa wa nabii. Yaani akilala bila kumtaja nabii hajalala. Sikiliza nikwambie, ukilala bila kumtaja Yesu, hilo ndio tatizo.
Ndio.
Ukilala bila kumtaja Yesu, hilo ni nini?
Tatizo.
Ni tatizo. Lakini kuna watu leo hawawezi kulala, yaani lazima mtaje kwanza nabii wake, lazima mtaje kwanza mchungaji wake, lazima mtaje kwanza mwinjilisti wake, lazima mtaje kwanza mtume wake. Jina la Yesu ndilo jina lipitalo majina.
Amen.
Na ndio maana leo imefika mahali dunia inashindwa kutuelewa kwamba ulokole ni upi na ushetani ni upi, uganga ni upi.